Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, ni matumaini yangu kwamba mko salama na mnaendelea na shughuli zenu na mambo yenu kama kawaida. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tunakutana tena hapa katika chaneli yetu hii pendwa kabisa kwa ajili ya kukisikiliza na kukifuatilia kisa maarufu kabisa kinaitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Na leo tupo katika sehemu ya 70. Leo tupo katika sehemu ya 70. Kisa kipo ukingoni, lakini baadaye nitataka maoni yenu kwa sababu kisa hiki tunakwenda kukimaliza ni kwa sababu tunakikatisha tu tuweze kupata kisa kingine, lakini sio kwamba ndio kinaweza kumalizika kwa siku mbili tatu. Kina matukio mengi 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 sana, lakini baadaye nitahitaji maoni yenu, muniambie kwamba wangapi wanasema tukatishe tulete story nyingine, wangapi wanasema twende nacho mpaka kitakapomalizika chenyewe. Kwa hivyo hii nitakuachieni nyinyi wadau wangu, kwa sababu nawapenda sana na wajana na wathamini. Japokuwa naona comment zimeanza sasa hivi, watu wanaanza kushauti kudoubt, lakini yote mimi nawapenda sana, kwa sababu katika maisha kuna watu wa aina mbili ambao unatakiwa uishi nao. Kuna watu ambao wanakupenda na kukufariji na kuwa pamoja na wewe, hawa ni watu muhimu sana kwako. Lakini kuna watu ambao hawakupendi, kazi yao ni kukuponda na kukushambulia na kukukosoa. Hawa pia ni watu muhimu kwa sababu wataleta changamoto za kukufanya wewe ubadilike au ufanye kitu kizuri zaidi kama utakuwa unajitambua. Kwa hivyo ukipendwa na jini jiandae na haya. Sehemu ya 70 leo ndio tupo. Maoni yenu nitahitaji kwenye comment zenu, nitakuwa nazipitia ili tuweze kwenda sawa sawa. Lakini pia nitoe matangazo mawili matatu kabla tujaendelea katika kipindi hiki. Ni kwamba wewe ambaye bado huja subscribe, na kuomba tafadhali tumia muda wako kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi. Kisa kimekuwa kinaigwa kila leo. Naomba muepukane na watu wanaojiigiza kwenye kisa hiki. Kuna mtu nimemuona, sitaki kumtaja jina lake, lakini anayo channel yake, anadai kwamba yeye ndiyo haya matukio yamemtokea yeye, lengo ni kulaghai watu na kurubuni watu. Kaandika hivi hivi kwamba ukipendwa na jini jiandae na haya, na anakwenda namba 1, namba 2, namba 3, lakini lengo lake ni kupata cha kwake. Jamani, mimi siko hapa kwa ajili ya kupata maslahi, wallahi nawaambia, ningelikuwa niko hapa kwa ajili ya kutengeneza kuchumia tumbo langu, saizi ningekuwa mbali sana, lakini nafanya vitu wakati mwingine nalazimika baadhi ya vitu kuwafundisha wenyewe mkatengeneze, nisije nikaonekana kila kitu nahitaji mimi kufanya. Pale ninapoona nahitajika kutoa msaada, ndo naweza nikawatengenezea kama ni dawa, lakini nikawaambia mchangie, ili mradi kwamba tutoe msaada, na Mungu anajalia watu wengi wanafanikiwa na kufungukiwa. Kwa hivyo ogopeni matapeli wanaowatapeli kwa jina hili, wakijifanya kwamba wao ndio wanatumia mambo haya, wao ndio wamehusika katika kisa kama hiki. Ukipendwa na jini jiandae na haya, ni kisa kilichoshika dunia kwa sasa. Kwa hivyo nakuomba usiache kusubscribe. Asante kwa ambaye tayari umekwisha subscribe. Kwa wakazi wa Tanga ni faraja kwenu. Mimi ninapatikana Tanga sasa hivi. Muda huu tunazungumza niko Tanga katika barabara ya 18. Ukifika maeneo hayo utanipata, lakini unipigie simu kwa namba 0713205010 au 0759205010. Piga simu kwa namba hizo ili nikuelekeze niko wapi, tunaweza kuzungumza. Na kwa bahati nzuri zile dawa za miti saba Khaizarani ya Nabati kwa wakazi wa Tanga zitapatikana, ama kwengine bado hatujaanza kuziruhusu kupatikana, lakini kwa wakazi wa Tanga mutazipata. Kwa hivyo inshallah tusonge mbele na kisa chetu kinaitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya, na leo tupo katika sehemu ya 70. Wakazi wa Kenya tunakuja tarehe 5, tarehe 7 tutakuwa tayari tumeingia katika mji wa Kenya. Hapo tutakuwa tunafanya maandalizi ya dua yetu ya Al Wiqaya. Lakini wakazi wa Dar es Salaam kama kawaida, kituoni kwetu pale Mbagala Kipati, Jumatano na Jumapili tunaendelea kulisongesha gurudumu la kuombea na dua na kuombea na mema mazuri. Tuendelee na kisa chetu cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya, na leo tupo katika sehemu ya 70. Lakini kabla tujaingia sehemu ya 70 rasmi, tujikumbushe kidogo pale tulipokuwa tumeishia. Ni pale ambapo Kindias alistuka kutajwa jina la Mari, maana na sahibu wake, lakini ni kiongozi anayemwamini sana. Kindiasi akauliza, kwa nini umewataja hao? Ozi akasema, ni kwa sababu hivi ninavyowaambia, wameandaa jeshi kubwa la usaliti kwa ajili ya kuvamia himaya zote za kijini. Na maanisha hata hii himaya yako mkuu haitasalimika. Tupo hatarini, tuko pamoja. Sidhani kama tulipokuwa pamoja ndio walikuwa wameupanga mpango huo. Sidhani kama wameuacha. Kama si leo Basi hata kesho mpango huu utafanikishwa. Pili, Yusuf aliyoko kule kwenye himaya ya kina Nahiri sio Yusuf halisi. Mtu pekee anayeweza kuthibitisha hili ni Malilo, na mnaweza kumpeleka kule na akamuumbua kama mnataka kuniamini. Anzeni na zoezi hilo hata sasa, kisha nitaendelea kuzungumza nanyi, kisha nitaendelea kuwaambia mengi. Muda huo wakati wanazungumza, Bwana Malilo alikuwepo, lakini ghafla kama alipigwa na kizunguzungu hivi, akapata mshtuko fulani ukampiga usingizi kama dakika 2 au 3. Baadaye aliamka. Kindiasi akaita, wapi Malilo? Akasema niko hapa. Kindiasi akasema basi jiandae kwa safari ya kwenda kwenye himaya ya kina Nahiri kwa ajili ya kipimo cha Yusuf Shaha. Malilo akasema hakuna shaka mkuu. Sasa na tusonge mbele. Malilo aliandaliwa ili kufika kwenye himaya ya kina Nahir, na Kindiasi akasema tutaendelea na mahojiano endapo zoezi hili litafanikiwa. Baada ya muda kadhaa, Bwana Burgilealush pamoja na Maimuna na viongozi wengine waandamizi wa kijini waliingia kwenye ngome ya kina Nahiri wakifuatana na Malilo. Walipokelewa vizuri sana na askari na makamanda wa ngome hiyo. Mahojiano na baadhi ya majini yalifanyika kabla hawajamuona Yusuf. Baadaye kidogo taarifa zilipelekwa kwa Yusuf Shaha ili akutane na Malilo. Wakati huo waliomba na Nahiri naye awepo. Walikubaliana. Walialikwa na majeshi mengi kutoka pande mbalimbali za majini ya Khawaswi, Tairuni, Toyati na ngome nyingine nyingine ambazo sio maarufu sana. Wote walialikwa ili kukutana na Malilo. Baadhi ya majini walionyesha kama wanamfahamu Malilo, respect zilikuwa nyingi sana kwake. Nahiri alipopata taarifa kuwa Malilo amekuja, anataka kuonana naye, alifurahi sana. Kwa mara ya kwanza tokea mzee Kaisi alipofariki, Nahiri ndio anapata furaha. Hajawahi kuonekana akiwa na furaha kama siku hiyo. Waliingia katika kasri la kina Nahiri na hapo aliitwa Yusuf, lakini ajabu, Yusuf alipotoka ndani tu, Malilo alimkimbilia na kumkumbatia huku akimwambia, rafiki yangu, hatujaonana siku nyingi sana. Yusuf akasema, aisee, ni siku nyingi kweli, pole, nimepata taarifa zako kuwa Ozi amekutesa sana. Malilo akasema, yani yule mwanamke mshenzi sana, hafai hata kidogo. Natamani kumrarua rarua nikimuona, amenidhalilisha vya kutosha, simpendi hata kidogo. Maimuna akasema, Malilo, ujinga gani huu unatuletea? Hiki ndicho kilichokuleta hapa? Malilo akasema, mmenileta nitambuane na rafiki yangu, nimeshamuona, ni miaka mingi hatujaonana. Unadhani nini kitatokea? Ni kukumbushana tu mambo fulani fulani. Maimuna akasema, una uhakika kama huyo ni Yusuf? Malilo akasema, huyo ni rafiki yangu 100%, huna cha kuniambia kuhusu yeye, tena ikiwezekana na yeye mumwache awe huru. Yusuf akasema, Malilo rafiki yangu, niko hapa kwa ajili ya usalama wa shemeji yako Nahir. Kuna maadui wengi wanataka kumdhuru, hivyo najaribu kudhibiti hali hiyo, sitaki apatwe na balaa lolote. Kama nikirudi duniani watamdhuru. Una habari kuwa mzee Kaisi alishauawa na maadui wa himaya hii? Malilo akasema, nimesikia taarifa hiyo. Yusuf akasema, basi naangalia namna ya kumsaidia, lakini mimi ndiyo furaha yake ya pekee kabisa niliyebakia. Wakati mazungumzo hayo yanaendelea, Kindiasi alikuwa anafuatilia kwa ukaribu zaidi, na hata baadhi ya majini pia walikuwa wanafuatilia mazungumzo hayo. Kila kitu kilisetiwa, wanataka ukweli na uwazi. Hakuna habari ya kupeana taarifa baada ya matukio kwa kufungua labda na kupewa taarifa na mtu mwingine. Malilo uchangamfu alionyesha mbele ya Yusuf, kila mmoja wao alipigwa na butwa. Waliongea Yusuf na Malilo, lakini hawakumshirikisha Nahiri kwenye mazungumzo yao. Maimuna alimuuliza Malilo, umemjuaje huyu kama ni Yusuf? Malilo akasema, nilipomuona tu nimejua, mimi na yeye hatupoteani. Yusuf akasema, Maimuna, mbona sikuelewi na haya maswali yako? Kwani kuna mwenye shaka na mimi? Maimuna akasema, usijifanye hujui, na sio mimi tu, karibu sote hapa tuna shaka na wewe. Yusuf akasema, aha, mko na shaka na mimi, ndiyo maana mmejipanga wewe na akina Garnush kupindua himaya zetu, sio? Maimuna akasema, imekuwaje unaleta habari hizo wewe? Nani anataka kufanya mapinduzi? Yusuf akasema, ni wewe na kundi lako.
Ila hapa hamtaweza kufanya chochote, na nitatuma taarifa kwenye ngome zote za kijini kuwajuza mpango wenu ambao unasimamiwa na Ozi binti Raz. Mabishano makubwa yalitokea. Kindiasi akatuma SMS kwa Maimuna akimtaka aondoke arudi haraka kwenye himaya yao. Maimuna alikasirika sana kwa kitendo cha Malilo na Yusuf, akasema, najua huu ni mpango wenu, ila hili litapita tu. Walirudi mpaka kwa kina Kindiasi pamoja na Malilo, huku Ozi naye akiwa anaona kila kitu kinachoendelea kule kwa kina Nahir kupitia vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vinarusha live na vingine vikiandika taarifa zile za kuhusiana na majadiliano na mazungumzo ya Malilo pamoja na Yusuf. Himaya zote za kijini zilitapakaa taarifa zao, na taarifa kubwa zilizokuwa zikitrendi wakati huo ilikuwa ni Maimuna na kambi yake wanataka kuanzisha mapinduzi. Hii ndiyo taarifa ambayo ilitawala kwa wakati ule. Kila mmoja alizungumzia jambo hilo kwamba Maimuna na mwenzake wanataka kuitawala ngome ya ngome za kijini. Kwa hiyo hawakuwa na namna, watu wote ama vyombo vyote vya habari vya kijini viliandika taarifa hiyo. Mapishano makubwa sana yalitokea. Kindiasi akatuma SMS kwa Maimuna akimtaka aondoke arudi haraka kwenye himaya yao. Maimuna alikasirika sana kwa kitendo cha Malilo na Yusuf, akasema, najua huu ni mpango wenu, ila hili nalo litapita. Walirudi mpaka kwa kina Kindiasi pamoja na Malilo, huku Ozi naye akiwa anaona kila kitu kinachoendelea. Vyombo vya habari vimeshaandika taarifa kwenye himaya zote za kijini zimetapakaa kuwa Maimuna na kambi yake wanataka kuanzisha mapinduzi ya kijeshi. Hali ya hatari ikatangazwa kwa himaya zote za kijini kuwa wajipange kudhibiti machafuko. Wakati ilani inatolewa, ghafla pakasikika mshindo mkubwa kwenye himaya ya Kindiasi. Wakatokea nyuki na kumbikumbi wengi, wakawa wanawaingia majini puani na masikioni, huku mshindo ya radi ikiunguruma. Mara wakatokea majoka na madege mfano wa mwewe wakubwa sana, wakawa wanawashambulia askari wa kina Kindiasi. Himaya ilichanganyikiwa. Kindiasi aliamuru jeshi kwa ajili ya mapambano likae tayari, na kwa staili ile ile wote wanajua kuwa hupenda staili ile iliyokuwa inajitokeza pale. Majini wote wanajua kuwa wanayetumia staili ile ya kuleta wadudu na matatizo kama yale mara nyingi hutumia akina Maimuna, yani kutoka pande za maruhani, na wamaruhani ni koo ya akina Maimuna moja kwa moja. Ikaonekana ni kweli Maimuna na jeshi lake wamejipanga kufanya hivyo. Pale pale Kindiasi aliamuru Maimuna akamatwe, atiwe gerezani, na aliwekwa gereza moja na Ozi, huku wao wakiendelea kupambana. Mshindo uliosikika na yote yaliyotokea ilikuwa ni msafara ulioongozwa na Garnush pamoja na Fatani. Hali ilikuwa mbaya, majeshi mengi yenye kila silaha yalivamia kwa kina Kindiasi. Askari wa Kindiasi walijaribu kupambana, lakini haikuwa rahisi. Garnushi alijitokeza na kutoa na kusema, naitwa Garnushi mtoto wa Ruhani, nipo hapa kwa lengo la kuueleza ulimwengu wa kijini kuwa tumechoka kuburuzwa na viumbe wanaoitwa ngurumbili, hususan huyu Malilo na Yusuf ambao kwa sasa wametamalaki, wamekuwa ni tishio kwenye himaya nyingi za kijini. Lakini tunapinga vikali ndoa ya Ozi binti Raz kuolewa na Malilo pamoja na Nahir kuolewa na Yusuf. Hivyo himaya hii ya Kindiasi ndiyo himaya pekee yenye uwezo wa kuzuia hali hiyo. Kwa hiyo tunashinikiza nguvu kubwa itumike. Ni lazima hali hii ikome. Tabia hii ya kuolewa majini na ngurumbili ikome au imwagike damu hadi mwisho. Mfalme Kindiasi, jitokeze mahala hapa. Kindiasi alitoka na kumuuliza Garnush, upo na nani kwenye mpango huu? Garnush akasema ni baraka kutoka Ruhani na hata Ozi anajua nini kinachoendelea. Sambamba na hilo, tunataka mumtoe Ozi kama kafara ya vita hivi. Wakati anaongelewa haya, tayari himaya nzima iko chini ya ulinzi mkali na baadhi ya majini wameshauawa, na huku wameacha maradhi ya mlipuko ya kijini yanaendelea saa hadi saa. Maana kama Kindiasi hajafanya wanaolitaka, basi maafa yatazidi katika mji mzima.
Mji mzima utapata maradhi hayo. Ni kama maradhi ya kipindupindu ila lakini yanaitwa tabughuni. Ni maradhi ya kijini yanaitwa tabughuni. Ni maradhi yanayomtoa damu puani na masikioni na kwenye tundu nyingine. Huku kwetu tunaita maradhi ya Ebola. Ni maradhi hatari sana. Kwa ajili ya kuzuia maradhi hayo, Kindiasi akasema Ozi atolewe gerezani. Ozi aliletwa mbele ya Garnush. Baada ya Ozi kufika kwenye mikono ya Garnushi, muda ule ule Garnushi akasema auawe Malilo, hilo ni sharti langu la pili. Kindiasi akasema hatuoni kosa la Malilo kuuawa hapa, huku majini wanapiga kelele kwa maumivu makali wanaoyapata kupitia yale maradhi wanayougua. Yani majini walikuwa wanatoka damu puani, masikioni, wanapiga makelele wakati mazungumzo yanaendelea, na yale maradhi yalikuwa yanaenea kwa kasi. Wakati mjadala wa kumjadili Malilo unaendelea, ndipo Ozi akadakia na kusema, kwanza nashukuru sana ewe Garnush kwa upendo ulionionyesha. Natumai niko huru sasa, ila kuhusu Malilo usijali, huyo nitamuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Muhimu tumchukue na kuondoka naye hapa. Kwa kitendo alichonifanyia siwezi kumwacha salama. Ozi akasema, naomba mniletee Malilo hapa. Kindiasi akaamuru Malilo aletwe, lakini cha ajabu wengi walidhani kwa mchakato wote huo Malilo angekuwepo hapo hapo. Cha kushangaza, kila wakiita Malilo, Malilo, Malilo hapatikani wala hasikiki akiitika, hayupo. Ndipo wakaamua kupitisha msako, wakamkuta Malilo amelala sehemu fulani hivi kwenye bustani nje kidogo ya himaya, kama vile aliyelala siku nyingi. Hali ile ilimshangaza kila mmoja. Aliamshwa na mmoja kati ya askari wa pale Malilo aliamshwa na mmoja kati ya askari wa pale. Malilo aliamka huku akisema, sio mimi, kweli nawaambia, sio mimi. Alichukuliwa mpaka kwa Ozi. Akashangaa kuona majini warefu mfano hakuna, yameenda juu na majoka yanaelea angani. Ozi akiwa juu ya mnyama ambaye chini alikuwa ni mnyama, ila juu alikuwa sura kama binadamu hivi, lakini ana mapembe. Wakiwa tayari kwa safari, Ozi akasema, mpandisheni huyu Malilo. Akapandishwa kwenye yule mnyama ambaye alimpanda Ozi. Alikuwa ni mnyama maalum kabisa. Kisha Garnush akatoa amri akasema, tuondoke. Wakasema, tunaondoka, maradhi haya yatasita baada ya sisi kutoka eneo hili. Garnush alichukua msafara wake akiwa pamoja na Ozi na Malilo, wakaondoka kuelekea Ozonia kwenye himaya ya Ozi binti Raz. Naam, sasa Ozi yuko huru. Palitolewa tangazo kuwa Malkia Ozi anaingia. Baadhi ya majini walifurahi na baadhi yao walichukia sana. Ozi aliingia mpaka kwenye kasri lake la Horni, akakuta baadhi ya mambo yamebadilika, maana wakati huo wote mtawala alikuwa ni kuhani mkuu. Ozi aliketi na kuamuru kuwa Malilo awekwe gerezani kwanza, atakuwa na maswali ya kujibu. Kisha Ozi akasema, nitieni kuhani mkuu aje hapa. Kuhani alipofika, Ozi akamuuliza swali hili, ewe mzee ambaye nakuheshimu sana, wewe ni adui yangu ama ni rafiki yangu? Tuachane na huku na tuangalie kidogo kwa Abalqasim. Kuna maandalizi ya sherehe ya kukabidhiwa sanduku mke wa Abalqasim na zawadi nyingine tofauti tofauti. Sanduku hili limeandaliwa na upande wa kina Abalqasim, kwa maana kuna nguo, sahani, vikombe, pesa, dhahabu na vitu vingine vingi tu. Aliyekuwa anasimamia sanduku hili ni dada yake na mama yake Abalqasim. Nguo zilikuwa nyingi sana mashallah, pamoja na vyombo mbalimbali. Hali ikawa nzuri, walipata pesa nyingi pia za kutunzwa. Mama Ainama alishiriki kwenye shughuli hii mwanzo mwisho. Baada ya sherehe kumalizika, siku ya tatu baadaye, Abalqasim ndio anakumbuka kuwa aliambiwa apeleke vile vitu vikawasilishwe siku hiyo vikafanyiwe dua. Kwa bahati mbaya tayari sahani na vitu vingine vilikuwa vimeshaanza kutumika. Siku alipokwenda Bagamoyo akamweleza Mama Ainama, akasema, Mama Ainama akamwambia, basi kwa kuwa ulighafilika, tumuombe Mwenyezi Mungu salamatan wala afya. Neno hili alikuwa anapenda sana kulitumia Mama Ainama, tumuombe Allah salamatan wala afya. Maisha yalizidi kuwa mazuri upande wa Abalqasim. Baada ya kama miezi minne hivi kumalizika, siku moja wakiwa ndani Abalqasim na mke wake Bi Leila, ghafla Leila akasema, Mume wangu Abal, tumbo linaniuma sana. Ilikuwa ni usiku wa saa 7 hivi, akiwa anahangaika maumivu ya tumbo. AbalQasim akamwambia ngoja nikupeleke hospitali. Walipofika baada ya vipimo, walikwenda hospitali ya Kigamboni. Baada ya vipimo, daktari alimwambia AbalQasim, hongera yako, mke wako ana ujauzito, hivyo aanze kliniki mara moja. Furaha ilikuwa kubwa sana kwao. Siku ambayo imejulikana kuwa mke wa AbalQasim ana ujauzito, usiku wake, yani siku ile anatoka hospitali asubuhi, usiku wake walipolala, Bilaila tumbo lilimuuma mara mbili yake. Walirudi tena hospitali na majibu yalikuwa kwamba ile mimba imeharibika tumboni, hivyo inabidi akasafishwe. Ikatolewa ile mimba. Waliumia sana siku ilipotolewa ile mimba. Usiku wake mke wa AbalQasim Bilaila aliota ndoto iliyomchanganya sana. Yaani baada ya ile mimba kuharibika, ikaenda kusafisha ikatolewa. Sasa usiku wa siku ile ile ambao mimba ndio imeenda kuharibiwa ama kutolewa katika tumbo lako, sababu ilisharibika tumboni, mke wake Bwana AbalQasim aliota ndoto iliyomchanganya. Ilikuwa ni ndoto gani? Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, usitoke katika chaneli yako, bakia hapo hapo, nitakuunganishia katika episode inayofuata ili ujue ni ndoto gani na ilikuwa na maana gani aliyoiota pale. Lakini kwa muda huu nitumie kuwaambia kwamba tunawakaribisha sana katika kituo chetu cha dua kila Jumatano na Jumapili. Jumapili tunakuwa pale na dua kubwa sana ya kumwomba Mwenyezi Mungu kutuondolea mabalaa na kusachi maradhi ambayo hayaonekani. Kuna watu mnaumwa lakini hamjui mnaumwa nini. Jumapili huwa tuna kaida ya kufanya dua ya kusachi maradhi. Kwa hiyo karibuni pale tuje tusachi maradhi kwa pamoja. Lakini siku ya Jumatano ni dua ya riziki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu afungue milango ya riziki, ni pamoja na watoto, pesa, biashara, kazi na afya njema. Zote hizo ni katika riziki. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu siku za Jumatano. Kwa wakazi wa Tanga, nipo katika mji wenu. Tanga nipo katika mji wenu, nipigieni simu kwa namba 0713 20 50 10 ama 0759 20 50 10 ama 0711 78 13 28. Tuonane Tanga kwa ajili ya kupeana rai mbalimbali, kupeana ushauri mbalimbali. Lakini watu wanaotaka kuniona live nitakutana na wao, tutazungumza, nitawashauri. Watu wanahitaji dua kwenye majumba yao wanaweza wakaniona kwa namba hiyo, tukaja kufanya dua. Hata kama unahitaji dua ya wikaya ifanyike nyumbani kwako na familia yako, basi ni muhimu tukaonana kwa kunipigia simu hizo. Inshallah tutakuwa pamoja. Tunaendelea na muhadhara katika mji mmoja unaitwa Makorora. Tuko pale kila siku saa 10 tutakuwa na muhadhara pale, lakini mida ya asubuhi utanipigia simu, nitakwambia wapi tunaweza kuonana. Dawa miti saba mujarab, Anabati Munawwara pamoja na Khaizarani kwa watu wa Tanga ziko pamoja nanyi. Kwa hivyo utanitafuta kama unahitaji dawa hizi, utaweza kuzipata dawa za maradhi mbalimbali. Miti saba mujarab ni kuondoa shari katika matumbo yetu, yani kama mtu ameota anakula vitu usingizini, ama mtu kuna vitu vinamtembea tembea tumboni, lakini mtu anakosa ladha katika tendo la ndoa, basi atumie miti saba mujarab, Mungu atamjalia matatizo hayo yataondoka. Anabati Munawwara ni dawa ya kuweza kusafisha mwili wa mtu, kuleta nuru na ala nur, lakini kuondoa manuksi na mitihani kama hiyo. Lakini Khaizarani ni dawa ambayo inatumika sana kuweza kuondoa shari za majumbani mwenu. Yani mtu unapoichoma dawa hii ama ukaitumia kukoga, ndani kuna jini asiyesikia, ndani kuna majini ya muda mrefu. Kuna watu wanaishi na majini panya wale fuasika, nyumba inasumbua mapanya, mtu anadhani ni panya, kumbe sio panya, ni majini yanaitwa fuasika. Kwa hivyo utaweza kuniona, nitakupatia dawa hii. Dawa hii miti saba inashambulia matatizo ya ndani ya mwili, Anabati Munawwara inashambulia matatizo ya nje ya mwili, na Khaizarani inashambulia matatizo ya kwenye mazingira yako, yani ndani chumbani kwako ama kwenye biashara zako, utatumia hizi. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba hizi 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Tuwasiliane kwa ajili ya kupata mipango mbalimbali kwa wakazi wa Tanga. Na sasa na tusonge mbele. Kabla ya kusonga mbele hapa katika kipande kinachofuata, hebu nikukumbushe kidogo tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo maisha yalizidi kuwa mazuri upande wa tuliishia pale ambapo AbalQasim mke wake Bi Leila Aliota ndoto mbaya sana. Tuliishia pale ambapo Bi Leila aliota ndoto mbaya sana ambayo ilimchanganya kidogo. Ilikuwa ni ndoto gani? Sasa na tuendelee, ili Bi Leila anamsimulia AbalQasim ndoto aliyoiota. Bi Leila akasema, Abal kipenzi changu, Abal mume wangu, ndoto niliyoota sio nzuri. Hakika nikikusimulia sijui utanielewaje. AbalQasim akamwambia, niambie tu mke wangu, niko tayari kukusikiliza. Bi Leila akasema, nimeota amekuja mwanamke akiwa amebeba mtoto mchanga ambaye amemfungafunga kwenye sanda nyeupe. Kisha yule mwanamke ni mtu mzima sana, akawa anaongea maneno kama ya kunisimbulia fulani hivi. Ndoto hii imeniuma mume wangu. AbalQasim akamwambia, nieleze, umeota anakwambia maneno gani? Leila akasema, ananiambia kuwa kama wewe ulikuwa unataka mtoto, sasa njoo umfuate huku kuzimu. Si unajifanya mjanja wewe? Haya, njoo sasa, pumbavu wewe. Anasema nikahisi kama anagombana naye hivi, lakini mwisho wa siku akamchukua ule mtoto na kutoweka naye. AbalQasim akamwambia, je, huyo mwanamke mtu mzima aliyekujia kwenye ndoto ulifanikiwa kuona sura yake? Bi Leila akanyamaza kidogo. AbalQasim akamwambia, niambie. Bi Leila akamwambia, ndiyo, nimemuona sura yake. AbalQasim akamuuliza, imekuja sura ya nani? Bi Leila akamwambia, ni sura ya mama yako mzazi. Yani yule mtu aliyekuja katika ndoto ya Bi Leila alikuja kwa sura ya mama yake mzazi AbalQasim. Subhanallah, AbalQasim aliganda akasema, da, Leila mke wangu, una uhakika na hayo? Leila akamwambia, ni hivyo mume wangu, sasa sijui itakuwaje na kwa nini ije sura ya mama mkwe wangu? AbalQasim akasema, hapa kuna namna, ila subra na umakini unahitajika sana. Subiri nilifuatilie jambo hili, kisha nitajua nini cha kufanya, ila usimsimulie mtu yeyote ndoto hii mpaka tupate muafaka. Wakakubaliana. Siku iliyofuata AbalQasim alikwenda haraka kwa Sheikh Ahadali na kumsimulia mkasa uliojitokeza. Sheikh Ahadali akamwambia AbalQasim, umakini unahitajika. Kuna fitna kubwa imeingia kwenye maisha yako, itakuharibia mambo yako mengi sana. Kwanza imekuwaje zile nguo na vile vyombo hukuvifanyia dua? AbalQasim akasema, nilighafilika mpaka nakuja kukumbuka siku ya tatu, siku tatu zimepita na baadhi ya vitu vimeshaanza kutumika. Adel akamwambia, sasa hayo ni mapigo umeandaliwa, umewekewa mapigo 7 kwenye ndoa yako. Kuna watu hawaipendi kabisa ndoa yako. Kila anayeoa ama anayeolewa ile inakuwa ni neema kubwa AbalQasim. Kwa hivyo watu huwa wanaandaa mapigo yao. Kuna watu wanaingia kwenye ndoa na mapigo 9, 10, 15, kila mmoja anaingia na mapigo yake. Wewe umeingia na mapigo hayo 7 kwenye ndoa yako. Kuna watu hawaipendi kabisa ndoa hiyo. Kuna baadhi ya kina dada wamefanya mambo yao kwenye hizo zawadi mlizoletewa. Kitendo cha mke wako kutia mwilini baadhi ya nguo tu, basi ndio shida imetokea hapo. Lakini pia kuna mwanamume ambaye alikuwa anataka kumwoa huyo mke wako, alikataliwa, na yeye ni kijana wa mtu mkubwa sana, hivyo amefanya uadui wa makusudi. Bila ya kumsahau yule Bi Mariam aliyeungua nyumbani kwao uliyetaka kumuoa, ikasababishwa mpaka nyumba yako na wewe ikawaka moto. Wale bado wana hasira na wewe, hivyo hii ni vita Abal. Pia yule jini anayekufuatilia na yeye hayuko mbali, yani ni mtihani juu ya mtihani. Umakini unahitajika. AbalQasim akasema, subhanallah, imekuwaje mbona kipindi hiki? Adel akasema, hii ni kawaida AbalQasim. Watu wengi huwa wanatakiwa kuingia kwenye ndoa, wanaingia kwenye mabalaa baada ya ndoa yao ili wajutie kuoa. Kuna watu leo wameoa, lakini tokea walipooa tu ndio wameingia kwenye misukosuko, hawana amani. Ni afadhali walipokuwa hawajaoa. Shida mitihani haiwaachi mpaka wanajuta kwa nini wameoa. Hii ni kawaida ya sheitani AbalQasim, hupenda kukalia vitu vya kheri na kukuonyesha havina thamani kwako.
Abalqasim akasema, sasa nini nifanye? Adal akamwambia, tatizo unasahau sana dua Abalqasim, kila jambo ni dua. Jitahidi sana kuwa unafanya dua kila mara. Usidhani mimi nitaweza kukusaidia katika kila jambo, kuna mengine yatapita tu kama haya. Sasa tunakumbuka wakati jambo limeshaharibika. Abalqasim akamwambia, naomba unisaidie kwa hili, nifanyeje? Mzee Adel akampa dawa maalumu, akamwambia, hii mpe mke wako akatumie kwenye uji au maji ya moto, inaitwa Rawanda. Ni dawa nzuri kwa matatizo ya kizazi, lakini pia kwa lililosababisha na hasad. Tatizo la kizazi lililosababishwa na hasad kwenye mavazi yako na mavazi yenu, ni vizuri pia mkatia dawa hii, yale mavazi mkayafulia kupitia dawa hii, ama mkayapaka dawa hii ninayokupa ya Rawanda. Adal akamwambia, dawa hii ninayokupa utawasaidia na wengine pia ambao kwamba wanakwenda kuolewa au makuoa. Kama kuna watu wanafanya sherehe za masanduku, chukua dawa hii, waambie wapake katika zile nguo ama wanyunyize katika zile nguo kabla hawajaanza kuzitumia, na vile vyombo vyote vinapokwenda kukoshwa siku ya kwanza, basi watie katika maji dawa hii, wakoshee vile vyombo, ili zile hasadi zinazotarajiwa kuwafika zisiweze kuwafikia. Tahadhari ni muhimu, japo haziwezi kuondosha qadar, lakini tahadhari ni muhimu sana katika kila jambo lolote. Akamwambia, chukua dawa hii, nenda kaitumie. Mke wako atakunywa pia dawa hii kwa ajili ya kuondoa mashakili ya hicho kizazi, lakini anywe wakati yuko tohara, asinywe wakati akiwa kwenye ada yake. Hakikisha Abalqasim dawa hii zinatumika vizuri. Hakika hali kadhalika ataitumia kwa kukoga na kufulia nguo, na kama mna kipando basi tumieni kuroanisha kipando chenu, Mungu atawalinda na mabalaa. Na kuhusu picha inayomjia mke wako ambayo ni ya mama yako, andika kombe hili. Akamtajia kuwa aandike kwenye karatasi kombe, yani aya zifuatazo. Akamwambia mke wako akitumia kunywa na nyingine kujipaka usoni, hiyo picha itabadilika, itakuja kwa mtu halisi anayemfanyia hayo. Abalqasim, hiyo ni fitna. Kuna mtu ana chuki na mama yako mzazi pia, ameamua kuitumia fitna hiyo kukufarakanisha wewe na mama yako, ama mke wako na mama yako msiweze kuelewana. Nenda katumie kombe hili ili kumsafisha mama yako haraka mbele ya mkwe wako, vinginevyo mbele ya mke wako, vinginevyo mtapata balaa kubwa la kufarakiana. Akamwambia andika Ayatul Kursi, andika muawadhatain, yani muawadhataini ni ile falaki na nasi. Kisha akamwambia andika aya 128 mpaka 129 ya Suratu Tauba. Lakad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illahu, mpaka mwisho alayhi tawakkaltu, mpaka mwisho wa hiyo aya. Aya 128 na aya 129 ya Suratu Tauba. Akaambia andika na aya hii, qul jaa alhaqu wa zahaqa albatilu innal batila kana zahuqa. Akamwambia hizi zote zikae katika karatasi moja. Baada ya hapo utaziroesha kama kombe, halafu utampa mtoto wako, utampa mke wako, utampa na familia yako, pamoja na we mwenyewe mutaweza kunywa. Itaondosha balaa, lakini pia mtatumia kudekia dekia nyumbani na kufanyia shughuli nyingine, mtaondosha balaa linalohitajiwa kuingia katika nyumba yako. Na mimi niwaambie wapenzi wafuatiliaji wangu, kwa sababu nawapenda sana, kombe hili hebu wanaoweza kuandika na waandike, ziandikieni familia zenu. Watu ambao mnaotaota ndoto za fitna, wanakuja watu na sura za mnaowajua, ili mradi mgombanishwe, msipatanishwe. Lakini vile vile kuna watu wana fitna, anapovaa mavazi, anapovaa nguo, zile nguo zimeshahusudiwa, zile nguo zimepata majicho mabaya barabarani. Basi andika Ayat Kursi, andika Muadhataini, andika ya hiyo ya 128 mpaka 129 ya Suratu Tauba, andika kul jaa alhaq wa zahaqa albatilu innal batila kana zahuqa. Ukishaandika hizo utachukua ile karatasi kunywa. Na wallahi, na wallahi wa billahi nawapia, hata kama kwenye nyumba kuna watoto Ambao kwamba hawalali usiku, wanahangaika, wanapata tabu, wanayoweseka. Hebu waandikieni kombe hili wale watoto wanywe na wajipake, mutaona ajabu. Utaongeza na jina la Allah, afu utaongeza na Al-Hafidh, utaongeza majina hayo mawili ya Mwenyezi Mungu kwenye karatasi moja, watoto watalala, wataenjoy. Sio watoto tu, hata watu wazima hawalali kwenye nyumba zao, wanaota ndoto mbaya sana, wanaota ndoto za fitna fitna tu. Tumieni hiyo, Mungu atawanusuru na bara hilo. Abalqasim Ahdali akamwambia, utampa ajipake, nyingine anywe pamoja na wewe, Mungu atawafanyia wepesi. Abalqasim aliondoka. Alipofika nyumbani alifanya kama alivyoelekezwa. Hali kidogo ikawa inaanza kuwa shwari kwa mke wake. Kwa bahati mbaya, mke wake Abalqasim alimsimulia mama yake mzazi ile ndoto, hivyo yule mama alikuwa na wasiwasi sana. Hata na mama yake Abalqasim alipofika kumtembelea, mama yake Abalqasim alipokuwa anakuja kumtembelea mkwewe, akija na zawadi yoyote, mama mkwe wa Abalqasim ambao ni mama wa Leila alikuwa anamkataza binti yake asiitumie kwanza, na mara nyingine hata kutupwa au wakagaiwa watu wengine. Hali ile Abalqasim aliistukia, ikawa inamtia unyonge sana. Akajaribu kuongea na mkewe, lakini mke wake alimthibitishia kuwa yeye hana tatizo, ila mama yake mzazi ndiyo anataka kuleta mtihani kwao, na huyu ni mama yangu, sina jinsi, sina njia ya kuongea naye. Siku zilikatika, miezi ilisonga, mwaka mmoja na hakuna mimba wala ujauzito wowote. Mama wa Bi Leila ikabidi aanze kuhangaika na binti yake ili ajue nini tatizo. Mpaka leo hajapata tena ujauzito. Baadhi ya waganga waliowaendea waliwaambia ukweli kuhusu siri zilizoko, lakini wengine waliposimuliwa ile ndoto wakawa wanaongeza nyundo na kuonekana mama yake Abalqasim ni mtu mbaya. Imani hii ilijengeka taratibu kwa mkewe Abalqasim. Mwisho na yeye aliamini wazi wazi kuwa mama mkwe wake naye ni mtu mbaya. Wakaanza kuwa hawapatani tena na mama mkwe wake. Chuki za wazi zikadhihiri. Mama wa Abalqasim akaistukia hali ile. Siku moja alimuita mwanawe na kumwambia, akamwambia, mwanangu Abalqasim, kumekuwa na sintofahamu kati yangu na mke wako, sielewi nini tatizo, lakini naona hayuko sawa. Je, unaweza kuniambia nini shida? Abalqasim akasema, mama, mi sijui chochote wala sifahamu kama kuna sintofahamu kati yenu. Naomba unipe muda nikalifanyie kazi jambo hili. Mama yake Abalqasim akamwambia, lakini mwanangu, wakati unalifanyia kazi jitahidi kuwa mwangalifu, usigombane na mke wako, zungumza naye taratibu. Lolote atakalokwambia nimemkwaza, usijisikie vibaya kuja kunambia, ili nami nikamwombe msamaha. Sawa mwanangu? Abalqasim akamwambia, usijali mama yangu, nitalishughulikia hilo na kupenda sana. Akarudi nyumbani kwake, akamuita mkewe na kuzungumza naye taratibu kama alivyoelekezwa. Majibu aliyoyapata yalimfanya Abalqasim abakie mdomo wazi. Ni majibu gani? Hebu tugeukie kidogo pia tupate ladha na upande wa pili kwa kina Rashidi nako mambo yanaendeleaje. Dada yake Rashid amepewa dawa maalum kutoka kwa Adui Chongo ili akaitumie nyumbani kwa ajili ya kumnasa jini anaingia na kuwasumbua, kwa mujibu wa maelezo ya Adui Chongo alivyosema. Alipofika nyumbani, kabla hajafanya hiyo dawa kama alivyoelekezwa, alifika akaingia chumbani kwake. Akili yake ikawa inamwambia afanye usafi kidogo chumbani mwake. Mara akajikuta anapigwa na usingizi mzito, akajitupa kitandani. Shamimu akaingia ndani na kuanza kumpekua kila kona, akamkuta na hayo madawa ya kuchoma na kukoga. Aliyachukua akayapeleka mpaka kwa Rashid, akamwambia, umeona anachojaribu kufanya dada yako? Sasa mimi namkera kitu gani mpaka aamue kuyafanya haya? Rashid alisikitika sana, akamwambia, naomba niache, nitalishughulikia jambo hili. Rashidi akaahidi kwamba mimi nitaongea naye, wala usiwe na wasiwasi dada yangu, wala usiwe na wasiwasi mke wangu. Siku ya pili asubuhi yake, Rashidi alimuona dada yake anahangaika hangaika kama aliyepoteza kitu fulani hivi. Rashidi akamuuliza, dada, nini unatafuta? Dada yake akasema, kuna mizigo yangu sioni, sijui iko wapi, ndo naitafuta. Rashidi akamwambia, dada, sikia nikwambie, hii nyumba huijui nimeipataje, na huyu wifi wako hujui nimetumia gharama gani kumpata. Hivyo basi usijaribu hicho unachotaka kukifanya, usithubutu na usirudie tena.
Dada yake akasema, we ni mwanga nini? Mpuuzi wewe, na unaniambia upuuzi gani huu? Wewe utakuwa umeshikwa sana na huyo mwanamke wako. Mimi nafanya hivi kwa kukusaidia wewe mwenyewe. Iweje leo unaniona mimi sina maana? Huyo mwanamke wako ndo mwenye maana kuliko mimi. Anakufanyia haya au hao majini umeyaleta wewe humu ndani? Malumbano yakawa makubwa sana. Mwisho wa siku wakagombana. Dada yake Rashidi akasema, sikubali mpaka kieleweke. Rashidi akamwambia, nimeshakuonya. Sasa kama wewe ni mkaidi, endelea tu na mambo yako, kitakachokupata usinilaumu. Alichokifanya Shamimu usiku ule ule, alikwenda hadi kwa Adui Chongo akiwa katika maumbile ya kibinadamu. Siku ya pili yake ile asubuhi, Shamimu alikwenda kwa Adui Chongo akiwa katika maumbile ya kibinadamu. Alijifanya kama mteja. Alipopata nafasi ya kuingia ndani kuonana na Adui Chongo, alijigeuza maumbile yake halisi. Adui Chongo aliogopa sana. Shamimu akamwambia, huu mchezo wako unaocheza huyu usimchezee kila mtu bila ya kujua walivyo. Ipo siku utakuja kujuta, mpuuzi wewe. Chezea wote ila sio mimi. Usijaribu na nakupa onyo, ukirudia tena nitakuumiza. Shamimu alimfyonya akamtupia madawa yake usoni akapotea. Adui Chongo alipigwa na shoti akapoteza fahamu. Baada ya wale wateja waliokuwepo pale wakisubiri kuingia, walipoona kimya kimekuwa kirefu, ndipo mteja mmoja aliamua kuingia ndani ili aangalie kuna nini. Alipochungulia akamkuta Adui Chongo kalala chali, povu linamtoka. Akapiga kelele kuwaita watu, ndipo wale wateja wakambeba Adui Chongo, wakajiuliza wafanye nini, ndipo wakaamua kumpeleka hospitali ya Mnazi Mmoja pale Zanzibar. Alikaa siku 3 bila kupata fahamu wala kujua anaingia wala kutoka, lakini ndani ya ule usingizi wake Adui Chongo akaona mauzauza mengi sana. Takriban watu wote aliowasababishia vifo vyao, aliowasababishia vilema vyao, wote aliwaona. Maana Adui Chongo alisifika sana kwa kuua na kutia watu vilema. Siku zote alikuwa anatiwa dripu tu. Baada ya siku ya 3 alizinduka. Madaktari wakatoa huduma zao. Baadaye alimruhusu Adui Chongo. Alikasirika sana kwa kitendo cha kudhalilishwa na jini yule. Kwa kuwa yeye ndiye alikuwa mwenyekiti wa wachawi wote, aliamua kuitisha kikao cha wachawi wote waishio Unguja na sehemu jirani. Wakawa wanapanga mikakati. Wachawi waliokusanyika pale, Mzee Juma alikuwa mmoja wao. Wakati Adui Chongo anawaelekeza na kuelezea tukio lilivyokuwa, wale wachawi wakataka kumjua huyo mwanamke ni nani aliyekuwa akimshughulikia. Ndipo Adui Chongo akachukua fursa hiyo kuwaonyesha picha huyo mwanamke aliyekuja kwake na shida zake. Akawa ndiyo chanzo cha yote hayo. Aliwaonyesha kupitia TV ya asili kama wanavyoziita wenyewe. Mzee Juma alipoona ile picha akasema, ehe, huyu binti mimi namtafuta siku nyingi, na ndio maana na ndio sababu ya kuweko hapa. Na huyo ni jini, namjua, ana pesa sana. Huyo jini aliyekuja kufanya wewe ana pesa sana. Akawaeleza story ilivyokuwa baina yake na Rashidi mwanzo mwisho. Wakapanga mikakati kuwa akija yule binti basi Mzee Juma aitwe. Lakini wakati wapo kwenye kile kikao na huku, yani wako mchana, usiku wameingia kwenye kikao chao, na huku yule dada yake Rashid alikuwa amelala wakati huo. Na kwa kuwa wamevuta kivuli chake kimekwenda kule uchawini, wakawa wanakidiskasi na kukiangalia pale, ilibidi dada yake Fatuma naye apate mawasiliano, maana kivuli chake ndo kinatumika. Akajiona kama yupo kwenye mkusanyiko wa watu hivi, sherehe si sherehe, harusi si harusi, wala msiba si msiba, ili mradi kaona yupo kwenye mkusanyiko wa watu wengi sana. Lakini wale watu wakawa wanajadiliana mambo yao bila ya kumshirikisha naye, naye yuko pale pale anawaona, anaona hilo tukio. Walipomaliza ule mjadala, pakagaiwa dhifa ambayo ikiwekwa kwenye take away, kila mtu akabeba, na yeye pia dada yake Rashidi akachukua. Yupo kwenye ndoto, anaota mkutano umemalizika, amepewa dhifa take away, na yeye anaondoka nyumbani kwake. Akabeba akachukua dhifa yake, akajiona yupo kwenye kituo cha daladala, yuko pale darajani kwenye kituo cha gari za shamba, anasubiri daladala ili aweze kwenda zake nyumbani kwake. Wakati yupo kwenye daladala, Akaona kuna bibi mmoja, bibi kimoja kijitu kizima kimekuja mbele yake, kimevaa nguo zilizochokachoka, yuko rafu rafu sana. Yule bibi alisogea na kumuomba kitu chochote, huku akimwambia sijala, nina siku ya tatu, dada yangu, mtoto wangu, mjukuu wangu, nisaidie. Dada yake Rashid alitoa kile kipasel akampatia yule mama. Mama alifurahi sana, akasogea pembeni, akawa anataka kula. Alipofungua kile kipasel akaanza kupiga kelele, watu wakamzunguka, na dada wa Rashid naye akasogea kutazama kuna nini. Alipomuona akamkuta ni yule bibi anaonyesha kwenye kile kipasel. Akaona kuna vidole vya binadamu ndani ya kipasel, tena vingine ni kama vya albino hivi, pamoja na macho na mafirigisi yote yanaonekana ya binadamu. Watu wote pale wakawa wanaona, wakawa wanapigwa na butwaa. Wakamuuliza, we mama, umepata wapi vitu hivi? Yule mama alipotazama akamuonyeshea kidole dada yake Rashid kwamba ndiye aliyompatia. Watu wakamvamia, wakataka kumpiga. Mara polisi muda ule ule wakafika, wakamkamata na kumtia pingu, ile wanampandisha kwenye defender tu, akastuka kutoka usingizini. Dada yake Rashid anakutana na misukosuko hiyo. Nini kiliendelea? Hebu tuachane na hapa na turudi kidogo kwa akina Nahir, nako tuangalie mambo yakoje. Upande wa akina Nahir, Yusuf Shaha hawezi amini, ule mpango wote aliusuka mwenyewe. Yaani yule Malilo unayemuona pale ambaye amekuja kuongea naye sio Malilo wa kweli. Yule ni jini katika majini wa Vishwani, alimbadilisha kumfanya kama Malilo, na ndiyo maana Malilo alionekana kule bustanini amelala. Kumbe pale wakati wanazungumza kama alipigwa shoti hivi Malilo alikuwa sasa amedondoka, akabebwa akapelekwa kule. Yusuf anacheza game moja ya hatari, anawazidi akili majini wote pale. Kwa hivyo Yusuf akakutana na yule Malilo wake, wakawa wanapongezana kwa yale aliyofanya. Upande wa Ozi binti Raz akataka kumuhoji sasa yule kuhani mkuu. Alipomaliza kumuhoji na aliporidhika uendeshaji wa kampuni yake, wa taasisi yake, maana alimuuliza mimi ni adui wako ama mimi ni rafiki yako? Yule kuhani akasema wewe ni rafiki yangu na ni mtawala wangu. Tatizo liko wapi? Ozi akamwambia mbona kama kuna baadhi ya mabadiliko yanafanyika humu ndani, mbona kama kuna baadhi ya uongozi umebadilika? Yule kuhani mkuu akamwambia ni lazima kufanya hivi mzee, kwa sababu hatuna namna, himaya ilikuwa imekaliwa vibaya sana. Akasema nimekuelewa. Sasa Ozi akasema namtaka Malilo. Huyu Malilo aliyokamatwa na Ozi ni Malilo wa kweli, lakini yule Malilo aliyofanya yote ni Malilo feki. Sasa Ozi anajua yale yote aliyofanywa amefanywa na Malilo wa kweli. Kwa sasa Ozi ameshaingiza chuki kwa Malilo na anataka kumuua. Akasema niitieni Malilo hapa. Malilo akaletwa mbele yake. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kufuatilia na kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata tukio hili na mengine mengi sana kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Kumbuka kuna story nyingine inakuja inaitwa Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa, na yenyewe ni based on true story, lakini hii hapa ya Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa tunakwenda ukingoni. Sio kwamba tunakuwa tumemaliza, ni story ndefu, lakini tunaikatakata kwa sababu inaonekana kuna baadhi ya watu imeshawachosha. Lakini nahitaji maoni yenu, vipi tuiendeleze kama ilivyo mpaka tuimalize ama tuikatishe na tulete story nyingine? Hii itategemea na maoni yenu wenyewe. Lakini waambie wakazi wa Tanga, niko pamoja nanyi kwa sasa, niko Tanga. Hebu tuonane wakazi wa Tanga kwa ajili ya kupata visa na kwa ajili ya kupata kuonana na kuzungumza mambo mbalimbali. Una maradhi yanakusumbua, una mashaka mbalimbali yanakusumbua, lakini kama hilo halitoshi, pengine kwenye familia yako unahitaji dua, basi tuonane, niko tayari kuja kufanya hiyo dua na inshallah taala kila kitu kitakuwa kiko sawa sawa. Wakazi wa Mombasa, Kenya, tarehe 7 tunaingia Kenya, jiandaeni kwa ajili ya dua ya wikaya, kwa ajili ya mambo kuyaweka sawa sawa. Lakini wale ambao kwamba wanahitaji hizi dawa za Khizarani, miti saba, annabati na dawa kama hizo tunazo hapa Tanga. Muhimu ni wewe mkazi wa Tanga kunitafuta kwa namba 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Tutafutane ili mambo yaweze kuwa sawa sawa. Kwa sasa tufanye dua yetu kama ilivyokuwa ada yetu. Chukua maji yako, Yalete karibu na mdomo wako, itikia amin kwa dua utakayoifanya. Watu wengi dua hii tu tunaifanya hapa kwenye simu, wallahi watu wengi wamepata faraja na kufungukiwa katika mambo yao. Kwa hivyo chukua maji yako, weka karibu na mdomo wako ili tuweze kufanya dua hii. Naomba nitumie fursa hii pia kuwataka radhi wale ambao kwamba nawakwaza kwa namna moja au nyingine. Mimi ni binadamu jamani, huwa nacheka kama mnavyocheka nyinyi, huwa nakasirika kama mnavyokasirika nyinyi, nakula kama mnavyokula nyinyi, naenda chooni kama mnavyokwenda. Mimi sio jini. Kuna watu wanadhani kwamba ABALQAASIM ni jini. Sio jini, ila tumepata fursa ya kukutana na hao kina Adali na wengine wengine, lakini tutaendelea kuambiana mengi zaidi katika haya. Kwa sasa na tufanye dua yetu rasmi kabisa. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, itikia amina kwa dua tutakayokuwa tunaifanya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan, nashtaki dhauful hali bi amradhi wa fuqdani, takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahalani, umjalie na faraja kila wakati abadan. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Anayetaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba, takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Anayetaka kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Na aliye na kazi na cheo akipate, malipo yaliyo wazi majuto yasimpate, ukampandisha na hadhi na heshima aipate. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi mwepuke, kwa dhahiri ya ufaragha hakika umwondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jipake mwilini mwako. Tutakutana Jumamosi ijayo katika episodi yetu hii ya Ukipendwa na Jini. Jiandae na haya, lakini dondosha maoni yako hapo. Unakionaje kisa hiki? Unataka nini kiongezeke, nini kipungue, na je, unatamani kiishe ili ije hiyo story nyingine? Wengi watakaosema tutakikatisha hata leo ili tuweze kuleta story nyingine ambayo kwamba inaitwa Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Ni story kali mno, ni story bomba sana itakaowashika vizuri sana. Lakini yote kwa yote, maoni yenu wadau wangu nayahitaji sana. Wakazi wa Tanga, narudia tena, nina siku 3 tu kuweko Tanga, kwa tukutane ili tuweze kuyafanya majambo mbalimbali. Niko Tanga mjini, maeneo ya barabara ya 18, lakini siku jioni kila siku nitakuwepo katika mji mmoja unaitwa Makorola, katika uwanja wa mnara wa Tigo pale tuna muhadhara mkubwa tunaofanya pale. Karibuni sana, jazakumullahu khaira, ahsantum. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kila jambo tunalolihitaji kwenye maisha yetu inshallah. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.